Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, watu milioni 7 wameambukizwa Chagas. WHO na UNITAID wasisitiza umuhimu wa upimaji na tiba. Programu za mlo shuleni ni daraja la kufikia ndoto za elimu kwa watoto maskini, inasema WFP. Na leo katika mashinani tutaelekea eneo la Oromia nchini Ethiopia. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 14 mwezi Aprili mwaka 2022. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu za leo. Ikiwa leo ni siku ya ugonjwa wa Chagas, shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO linasema duniani kote inakadiriwa kuwa hadi watu milioni 7 wameambukizwa ugonjwa huu ambao mara nyingi hauna dalili, lakini ni tishio kwa maisha ya binadamu endapo hautatibiwa. Assumpta Massoi na taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa WHO, mara nyingi Chagas hujulikana kama ugonjwa wa kimya kimya kwa sababu hauoneshi dalili au una dalili chache sana. Ndio maana shirika hilo linasisitiza umuhimu wa kuongezeka kwa huduma za uchunguzi. Takwimu za WHO zinaonyesha kuwa katika ukanda wa Amerika ya Kusini ambako ni janga, ugonjwa wa Chagas husababisha vifo vingi na hasa miongoni mwa jamii za watu masikini zaidi na waliotengwa. Shirika la Umoja wa Mataifa la kufanikisha upatikanaji wa dawa na tiba kwa gharama nafuu UNITAID, ambalo ni shirika tanzu la WHO, linasema wakati zaidi ya wanawake milioni 1 walio katika umri wa kujifungua wakikadiriwa kuambukizwa ugonjwa wa Chagas, kuzuia maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto ni muhimu ili kupunguza kasi ya kuenea na pia kuuzuia ugonjwa huo. Mathalan, nchini Brazil, UNITAID inashirikiana na Wizara ya Afya kuboresha upatikanaji wa huduma za vipimo vya gharama nafuu, matibabu bora na huduma ya kina kwa wanawake na watoto wao wachanga, kama anavyoeleza Mauricio Sin, mkurugenzi wa uhusiano wa nje wa UNITAID.
A UNITAID orgulha-se da parceria com o Ministério da Saúde do Brasil e a Fiocruz para melhorar o acesso a diagnóstico e tratamento cuidados acessíveis para mulheres recém-nascidas.
UNITAID inajivunia kushirikiana na Wizara ya Afya ya Brazil na kituo cha Fiocruz kuboresha upatikanaji kwa gharama nafuu kwa huduma za utambuzi, matibabu na matunzo kwa wanawake na watoto wachanga walio na ugonjwa wa Chagas.
Na América Latina, a doença de Chagas causa mais mortes que qualquer outra doença causada por um parasita, incluindo a malária, com cerca de 75 milhões de pessoas.
Amerika ya Kusini, ugonjwa wa Chagas husababisha vifo vingi zaidi kuliko ugonjwa mwingine wowote unaosababishwa na vimelea, ikiwa ni pamoja na malaria, na inakadiriwa kuwa watu milioni 75 wako katika hatari ya kuambukizwa.
A UNITAID apoia ações no Brasil, Bolívia, Colômbia e Paraguai para melhorar a triagem e o tratamento da doença de Chagas para limitar a malária, com cerca de 75
UNITAID inasaidia kuchukua hatua nchini Brazil, Bolivia, Colombia na Paraguay ili kuboresha uchunguzi na matibabu ya ugonjwa wa Chagas kwa ajili ya kupunguza maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, na hivyo kuzuia kulazwa hospitalini na vifo kutokana na ugonjwa huu hatari katika ukanda wote.
A UNITAID apoia ações no Brasil, Bolívia, Colômbia e Paraguai para melhorar a triagem e o tratamento da doença de Chagas para limitar a transmissão de mãe para filho. Com isso, evitando hospitalizações e mortes por essa doença insidiosa em toda a região.
Hivi sasa kwa takwimu za WHO, watu wamebainika kuwa na ugonjwa wa Chagas katika nchi 44 kwenye bara la Amerika, Afrika, Asia, Ulaya na Oceania, ambalo pia hujulikana kama Australia. Siku hii ambayo huadhimishwa kila mwaka Aprili 14, lengo lake ni kuelimisha kuhusu ugonjwa wa Chagas uliopuuzwa, ambapo watu zaidi ya 10% tu walioathirika ndio waliopimwa na 1% pekee ndio waliopata matibabu yanayostahili.
Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani WFP linasema afya bora na lishe bora vinaruhusu watoto kujifunza na kufanya vyema katika masomo yao na hivyo kupanua wigo wa fursa zao za kielimu. Flora Nducha na taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa shirika hilo la WFP, lishe duni na kukosa mlo ni sababu kubwa ya watoto wengi kutohudhuria masomo, hasa katika nchi maskini zinazoendelea ikiwemo barani Afrika. Ndio maana mwezi uliopita wa Machi, shirika hilo lilizindua kampeni kabambe ya kuchagiza programu za mlo mashuleni ambayo pamoja na kusaidia watoto wote wenye uhitaji zimewezesha watoto wa kike kusalia shuleni badala ya wazazi wao kuwaozesha mapema kutokana na ugumu wa maisha, hali ambayo inakatiza ndoto zao za elimu na kuchangia katika mimba za utotoni. WFP imeongeza kuwa programu za mlo shuleni hutumika kama motisha kwa familia kuandikisha na kuweka watoto wao shuleni. Lakini pia programu hizo zinawapunguzia wazazi mzigo wa kupanga bajeti ya chakula cha mchana, huwaongezea mapato na kuwasaidia kupunguza umasikini. Kwa mujibu wa WFP, milo ya shuleni inawakilisha 10% ya mapato ya kaya masikini na zilizo hatarini, na hiyo ni akiba kubwa kwa familia zilizo na mtoto zaidi ya mmoja.
Katika kunufaisha watoto na familia zao, WFP inasema mlo shuleni na afya husaidia kujenga kile kinachojulikana kama mtaji wa kibinadamu ambao unajumuisha afya ya watu, ujuzi, elimu, uzoefu na mazoea. WFP pia inasema thamani ya programu za mlo shuleni ni kubwa zaidi ya mlo mmoja, na kupitia shirika hilo sasa programu za mlo shuleni zinawafikia watoto wa shule milioni 15 katika nchi 61 duniani. Juhudi hizi humpa kila mtoto matumaini ya kujifunza na motisha ya kusalia shuleni, huku zikizalisha kipato kwa wakulima wadogo wa vyakula vinavyonunuliwa na WFP ndani ya nchi kwa ajili ya kulisha watoto hao mashuleni.
Na hapo baadaye katika mashinani tutasikia kutoka kwa afisa wa lishe wa UNICEF nchini Ethiopia. Kwa hivyo baki nami tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na vilevile katika televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Muuguzi Rebecca Deng ambaye ni mkimbizi wa Sudani Kusini anaishi katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma nchini Kenya ameisihi jamii kuhakikisha inapata elimu sahihi ya afya ya uzazi pamoja na kuhimiza wanawake na wasichana kutoacha kujiendeleza kielimu. Happiness Palanjo wa redio wa shirika Radio Uhai FM iliyoko Tabora nchini Tanzania anasimulia kupitia taarifa iliyofanikishwa na UNHCR.
The time when I grow up, I used to say I must work.
Wakati nakuwa nilipenda kusema lazima nifanye kazi hospitalini. Ndivyo inavyoanza video ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR ikimwonyesha Rebecca Deng ambaye ni muuguzi wa kujitolea wa shirika la Msalaba Mwekundu nchini Kenya. Deng ni mkimbizi wa Sudani Kusini anayeishi katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma iliyoko nchini Kenya, ambayo kupitia programu ya uzazi salama inayofadhiliwa na UNHCR amekuwa akitoa elimu kwa wakimbizi wenzake kambini hapo. Anasema, nina furaha sana kuwasaidia watu.
I'm very happy to help the people. The community, they are used to call me if there is a mother, she's a labor pain.
Jamii ilizoea kuniita iwapo kulikuwa na mjamzito aliyetaka kujifungua. Walikuwa wanakuja kugonga mlango wangu, nami nilivaa aproni yangu na kwenda mara moja.
They can come and knock my door. Just I can put my apron and then I can go.
Muuguzi huyu anaeleza jukumu lake hasa ni kuelimisha jamii na kuwaonesha faida za kwenda kujifungulia hospitalini. Anasema,
When you deliver in the hospital, even if there is some complication come, the doctor can manage.
unapojifungulia hospitalini, hata kama tatizo linajitokeza, daktari anaweza kulitatua. Na pia tunaonyesha jinsi ya kutunza ujauzito, kwa kuwa ukifuata vema huduma za ujauzito, daktari anaweza kuchukua vipimo vingi vya damu na kuweza kukuhudumia.
And also we show them the antenatal care, because if you attend the antenatal care, there is a lot of things. Doctor also can take
Pamoja na kuwapatia elimu wajawazito, pia wanapewa namba ya simu ya gari la wagonjwa iwapo watakuwa na dharura au wamepata uchungu, ili waweze kupiga gari liwafuate kuwapeleka hospitali. Lakini huduma hii muhimu ilisitishwa kipindi cha janga la COVID-19. Hawakuweza kutoa elimu na hali ilikuwa mbaya. Wasichana wengi walipata ujauzito, na hapa anatoa ushauri kwa wasichana.
my advice to the girl. First thing I can say, let them continue their school.
Anasema, ushauri wangu kwa wasichana, kwanza waendelee na masomo. Pili, tunazungumza nao kuhusu ndoa katika umri mdogo.
They can complete their education.
Tunasema waachwe kwanza waendelee na masomo.
And also we are take, they will be okay.
Hata mimi mpaka sasa hivi naendelea na masomo.
Even me now, I'm still going to school, English course in settlement.
Jioni najifunza lugha ya Kiingereza katika makazi ya wakimbizi. Na mwisho ana ushauri kwa wanawake wote.
Let us encourage women to educate, to continue education.
Tuendelee kuwaelimisha wanawake wajiendeleze kielimu. Hakuna tofauti kati ya wanaume na wanawake.
There's no difference between men and women.
Kazi inayofanywa na wanaume inaweza pia kufanywa na wasichana na wanawake.
The what men can do, even the girl, the lady can do.
Na sasa katika mashinani tuungane na Rebecca Demelash, afisa wa lishe kwenye shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF nchini Ethiopia, akielezea namna kampeni ya Tambua na Tibu inasaidia kukabiliana na utapiamlo na utapiamlo uliokithiri miongoni mwa watoto.
During the critical phase, children will receive treatment for medical complications as well as therapeutic milk.
Katika hatua muhimu, watoto wanapokea matibabu kwa ajili ya changamoto za kiafya na pia maziwa.
Once the medical complications subsided and the appetite is regained, they will be transferred to transition phase where they will be introduced ready-to-use therapeutic food.
Pindi tu changamoto za kiafya zimepungua na hamu ya kula vyakula inarejea, wanapelekwa katika kitengo kingine ambapo watalishwa chakula cha virutubisho. Kampeni ya Tambua na Tibu inatoa suluhu tu za muda mfupi kwa ajili ya watoto walio na utapiamlo uliokithiri, lakini changamoto kubwa bado inasalia na huenda ikakabiliwa tu kwa juhudi za pamoja za wadau mbalimbali ikiwemo serikali, wafadhili na asasi za kiraia.
As you have seen, the Find and Treat campaign provides only temporary solution for acutely malnourished children. However, the challenge remains imminent and it can only be tackled through multi-sectoral approach with a joint effort of government, donors, and civil society.
Shukran Rebecca Demelash kwa ujumbe huo. Basi nami kufikia hapo sina la ziada, kwa kuwa kesho ni mapumziko. Tukutane tena wiki ijayo kwa habari nyingine, lakini wakati huo unaweza kupata taarifa zaidi kwa kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw, na pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN. Hali kadhalika katika ukurasa wetu wa Twitter kwa jina hilo hilo HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda ninakutakia amani na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.